Usinyimwe furaha na hali yoyote.
Do not be denied joy with any situation.
Mungu anataka
God wants
imani ulionayo,
faith that you have.
uwe na imani ambayo inakupa furaha
To have faith that gives you joy
saa ile ambayo watu wengi wanaona hutakuwa na furaha,
the moment that people think that you won't be joyous.
kwa sababu imani iko juu ya vitu vyote.
Because faith is above all things.
Kwa sababu hakuna imani bila neno la Mungu.
There is no faith without the word of God.
Ukisema imani, tayari unaingiza neno la Mungu.
When you say faith, already you enter the word of God.
Bible inasema basi imani haitokani na kitu kingine chochote.
The Bible says, now faith is not coming from anywhere else.
Basi imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Now faith comes by hearing, and hearing comes by the word of Christ.
Neno la Kristo.
The word of Christ.
Hebu sema neno la Kristo.
Say the word of Christ.
Kwa waganga kwenye siasa hakuna imani.
To the witch doctors and anywhere else, there is no faith.
Kuna itikadi, kuna hofu, kuna mashaka.
There is just systems, fear, and doubts.
Kwa mganga ukienda, hakujengei imani,
When you go to a witch doctor, he's not building you in faith.
anakujengea hofu.
He's building you in fear.
Ukija hapa, hatukujengei hofu, tunakujengea imani.
When you come here, we don't build you in fear. We build you in faith.